Mtoto.
Nani?
Simba basi hata namba ya Simba.
Ah, Simba
Hebu blaza njoo. Blaza njoo.
Yanga sasa hivi ndo noma. Mimi
Sema wewe mwenyewe.
Usajili wa sasa hivi wa Simba unaonaje?
Ah, wewe sema mwenyewe.
Usajili wa Simba sasa hivi unaonaje?
Nei, Yanga jinsi ilivyo.
Yanga, Yanga.
Sio Simba, Yanga.
Wewe sema mwenyewe.
Ngojeni basi.
Usi anabisha.
Mimi mnaniuliza, mnajua mimi nilikuwa
Mukwala, umesikia?
Tusikilize. Wewe mwanaume mwenzetu. Mambo ya sport unajua. Simba na Yanga. Ipi bora?
Sisi tuna usajili wa B, tambua, tuna usajili wa B.
Usajili wa nini?
B, nyinyi hamjafanya usajili, timu ni ile ile.
Thubutu, thubutu. Pole mwanangu. Wewe utapata nafuu, wewe usijali. Yaani cha msingi ndio hivyo, wewe jitahidi kula ndugu yangu. Kula, yaani usipokula mwili unakosa nguvu, kwa hiyo unaleta homa hii nini, unaona?
Mwanangu, jembe langu. Bado unajisikia vibaya? Marahaba. Unaonyesha na upendo nyinyi.
Ah, mwanangu anaumwa hapa basi.
Jembe langu. Shida nini? Pole. Toba. Yaani ukikaa vibaya ujue nakupoteza. Ujue nitapoteza ukikaa vibaya.
Ah, usiseme hivyo, huyu anapona huyu. Uzingatie kula.
Nimeshatumia gharama nyingi basi. Kamili.
Kula au maji mengi.
Maji amesha kunywa mpaka idara ya maji juzi ametudai 700,000 maji ya mwezi mmoja. Na yeye.
Basi.
Shabani. Salamu alaikum. Sala. Nashukuru muda wote tunapata msiba nashukuru. Nikawa nasemaje? Usikae mbali. Unajua sisi tuna chap chap kwa haraka. Jembe langu ndio ukiamka utachelewa kufa nani?
Oya, tulia mzee, tulia mzee. Oya,
Hamje na sanda, huu ni uhakika saa 7 atoboi.
Mo.
Dada, wewe si unaumwa wewe?
Mganga aliniambia baba yako mchawi, mimi nilikuwa siamini. Sasa hapa nitakuja kuamini na mzee mwanangu.
Subiri, Shabani maiti kagoma kufa, subiri. Unasemaje wewe? Unasemaje?
Mimi ndio kwa sababu mzee wako anaweza kukwambia. Eh?
Unataka unanitetea, unasemaje wewe?
Umeona anataka kuniua, umeona anataka kuniua kilazima. Umeona anataka kuniua kilazima.
Vita vya kifamilia hivi.
Umeona
Nani?
Mambo.
Poa, mambo.
Poa, kaka, kuna mtu nilikuwa namsubiri hapa. Sasa nimeona kuna jua, nilikuwa naomba nikae hapa kwako kidogo.
Yaani kuna mtu ulikuwa unamsubiri lakini umeona kuna jua unataka upumzike ndani.
Eh, naomba nipumzike kwako.
Sawa, hamna shida. Karibu bwana.
Asante.
Karibu, karibu upumzike.
Aziza. Njoo bwana.
Ah, ndo huyu.
Tuondoke.
Eh, ndo.
Ah, lakini anaweza akapumzika kidogo hata baadaye
Uko kwenye anaenda kupumzika, analala, kuna kitanda, maji ya baridi, feni, kila kitu kipo.
Ah, basi.
Shukrani ndugu yangu.
Kama wakiamua kulifanyia uchunguzi kama ulivyosema, mbona mambo yanabainika?
Gani sasa?
Mapema kwa sababu wewe serikali sina wigo mpana bwana, sikwambie mtu.
Ilikuwa ni Oya. Niambie wanangu.
Kama kaa.
Oya, ni aje?
Sana.
Bana, mimi naenda ghetto. Huyu shemeji yenu anaitwa
Anastasia Mukila Shayo, huyu kasoma Lumo pale shule ya msingi, sekondari kaenda kusomea kwa Lulenge, akaa nyuma hapa kwa Mpalange. Napokuambia elimu yake ya juu, sikaenda kusomea Morogoro kule. Morogoro kule alitimuliwa baada ya kutoa mimba hizo tatu, afu zote za mwalimu.
Tatu.
Huwezi amini.
Anaonekana ametoa sana mimba.
Afu kanenepa kipindi kile, si alikuwa mwembamba, alikuwa mwembamba fulani.
Bamba kaeka bleach Pacome.
Mbona alisafiri huyu? Alisafiri kaenda Tanga, akarudi hivi.
Basi. Babe. Babe.
Yes, baby.
Hayo anayosema ni ya kweli?
Ndio baby, ni ya kweli lakini yani baby usiwasikilize. Baby.
Achana naye tu.
Ashaondoka huyo.
Mungu wangu. Kwani
Haiwezekani. We! Yaani mtaa wote wanakujua rafiki yangu. Sasa bora niende hata kwa Lampard hapo Kariakoo akaniuzie zangu vitu, akaniuzie bidhaa, akaniuzie mavifaa huko. Mavifaa kibao, ma TV, ma AC, manini. Kuliko kuwa na mwanamke ambaye mtaa mzima wanamjua. Wa nini huyu? Kuja kunioa mimi mwenyewe bado mdogo.
Dada mambo. Sasa.
Ah, wewe sio kila mademu wa watu unakuwa unapita unasifia sifia. Unajua mademu. Kwa hiyo wewe demu wa mtu unafika unamsifia sifia tu kipumbavu, si ndio? Tumia akili babu.
Piskali. Sasa mtoto. Tamani kama ningekuwa sijaoa vile muuni.
Zengue anasifia tu mali za watu.
Nani? Hii nilikuwa nakwambia wewe, sio kila mtu anapaswa kuwa anafokewa fokewa. Hii nilikuwa nakwambia wewe, uache kuwa na nani mademu wa watu. Utakuja kuumia. Sawa? Tembea sasa babu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, so poa mwanangu, hali inabadilika. Vitu vinajaa.
Sana sana, ndio.
Bei zimepungua nini huko juu?
Ah, bei zimepungua kweli kweli, si unajua bwana mambo yanavyoenda, nyanya zimekuwa nyingi sasa hivi, kila kitu kinaenda sawa.
Ndio. Safi.
Eh,
Ah, mi naona ujue bwana, sasa hivi kila kitu kina change, kinaenda kuwa beta.
ndio.
Umeona hata hali yetu ya kimichezo, unaona kabisa eh?
Sema sikopeshi mwanangu, sikopeshi leo, siko vizuri kabisa ndugu yangu, sababu nitakukopesha chochote leo, sikopeshi mwanangu, ndo kwanza mzigo mpya huo, unajua mzigo wa marejesho.
Ah.
Eh, sana sana sana, vitu vya mikopo hivi.
Sema kumejaa. Ah.
Sasa sijui nikufungie nini?
Basi baadaye tu ndugu yangu.
Ah, upo raundi?
Eh, nipo around.
Ah, haina noma mwanangu, siku hizi keshi.
Haya.
Eh.
Ah.
Marahaba.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Oho.
Sasa nisikilize kidogo.
Fanya mambo yako. Karibu. Karibu.
Sasa ni wewe ndio utachagua mambo yangu niyafanyie hapa au niyafanyie wapi?
Ah, usifanye mambo yote hayo, usifanye mambo yote, karibu tu.
Niyafanyie huko tu.